Baada ya Yanga kufanya kile kilichotokea, la sivyo wangekosa kongwa na mkonga wake. Tayari ameshaingia hapa Momo Mohamed Isa kwa ajili ya kuwavunja viti vya studio. Vunja viti Momo, Momo vunja viti, vunja viti. Tutakaa chini Momo, vunja viti. Nataka Momo aongee kimichezo hapa kiufundi zaidi, lakini aongee kama Mtanzania mwenye hasira ambaye analipa kodi, alafu kodi yake inashangaa inaenda sivyo ndivyo. Mohamed Isa kimichezo, karibu sana tukiwa tunaelekea Tanzania yetu kuandaa AFCON 2027.
Bwana, shukran sana, shukran sana Ali Mohamed, Uncle BK, Kiwingu, Bakari Kiwingu, lakini nyuma ya kamera Omi kama kawaida.
Yes. Yeah. Yeah.
Kabisa.
Kubwa zaidi yes, kubwa zaidi ni michuano ya vilabu barani Afrika.
Omari Nyange.
Simba hapo jana tumeshuhudia dakika za jioni kabisa ndani ya Benjamin Mkapa akifanya jambo the same, ni hivyo hivyo kwa Young Africans kule DR Congo dakika za jioni pia the same wamefanya jambo kwa maana ya alama moja ukiwa away, ingawa si matokeo ambayo pengine unaweza kusema yalitarajiwa na wengi kwa sababu ya historia ya hivi karibuni. Mara ya mwisho Young Africans kufika pale walikusanya zote alama tatu, lakini haikuwa hivyo weekend hii ambayo imemalizika. Nafikiri tukianza na mchezo wa jana itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu mchuzi, wanasema mchuzi wa pweza uliounywa wa moto, au sio?
Moto ukipoa inakuwa
Ukipoa unakuwa
Sio pweza wa mbwa.
hauna thamani.
Kwa hiyo mchezo wa jana nafikiri tumeushuhudia kwa kiasi kikubwa wote. Test kubwa sana ilikuwa kwa wachezaji wa timu zote mbili, kwa upande wa CS Sfaxien, lakini pia kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Nilipenda vitu vingi sana hasa katika kipindi cha kwanza kwa namna ambavyo timu zote mbili zilikuwa ziko superb sana, timu ambazo zilikuwa zinatumia kila kosa la timu pinzani ambao utafanya makosa. Angalia dakika ya kwanza kabisa ya mchezo, Che Malone Fondoh anafanya kosa ambalo halipaswi kufanya na mchezaji mkubwa hadhi yake, ingawa yale makosa yapo. Kuna mechi ambayo Chelsea walicheza dhidi ya Tottenham Hotspur, tukamshuhudia Cucurella anachoma michomo ya vile magoli mawili na wanaadhibiwa kwa makosa ya vile huwa yapo, lakini ni namna gani ambavyo mechi kubwa, kosa moja unaadhibiwa. Zinadumu takriban dakika 7, dakika 8, Simba wanarejea mchezoni kupitia kwa Kibu Dennis, wote heda. Na moja kati ya vitu ambavyo vinashangaza kwa Waarabu wa siku ya jana ni namna gani ambavyo hawaruki mipira ya juu. Simba kama ungekuwa na ufanisi mzuri wa kutumia mipira ya juu, maana yake siku ya jana ungeondoka na magoli mengi tu, hasa katika kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili wanarejea kama ilivyo kawaida ya Simba, kuna kitu fulani ambacho huwa kinapungua hasa katika kipindi cha pili. Nafikiri Fadlu Davids ana kazi kubwa sana ya kutengeneza balance nzuri katika eneo lake la kiungo. Wapinzani kipindi cha pili ni wakifanya mabadiliko hasa katika eneo la kiungo, unaona Simba wanachelewa sana kureact, movement kutoka katika eneo la kiungo kwenda juu, pasi zinapotea, lakini speed ile ambayo walianza nayo inakuwa inapungua. Kwa wapinzani wanakuwa wako bora sana hasa katika kipindi cha pili tofauti na kipindi cha kwanza. The same kwa mchezo wa jana ilikuwa ni hivyo hivyo mpaka pale Fadlu alivyokuja kugundua akamtoa kuachana na sabu ya kiufundi ambayo ilifanyika Che Malone akaingia Chamu, lakini eneo lile ambalo mpira ulikuwa hautembei katika eneo la progressive kuanzia katikati kiwanja kwenda juu, timu utaipushi vipi? Akatoka Deborah Fernandez Mavambo akaingia Yusuf Kagoma. Unaona kabisa kitu ambacho alienda kukiongeza sambamba na center back ambaye alikuja akaingia, lakini baadaye anamtoa Mohamed Hussein ambaye kwa kiasi kikubwa alifanya kazi nzuri sana hasa katika kipindi cha kwanza. Anaingia Valentin Nouma na tuliona pacha ya hawa watu watatu katika eneo la kiulinzi. Namba 6 kiungo mkabaji wa chini Yusuf Kagoma, Chamou Karaboue ambaye ni center back, lakini pia na mlinzi wa kushoto ambaye ni Valentin Nouma ambaye alichukua nafasi ya Mohamed Hussein. Unaona kabisa ni wachezaji ambao walienda kubadilisha hali ya hewa ya mchezo kwa ujumla, timu inapushika inaenda juu. Na Joshua Budo Mutale ni kwa vile tu hajawa na kikosi, na kiwango bora kile ambacho pengine alikuwa nacho Power Dynamos katika season iliyopita. Kuna nafasi kadhaa ambazo zilitengenezwa baada ya hawa wachezaji kuingia, hasa hawa wachezaji katika eneo la kiulinzi. Tukaona Simba Imebadilika, na kwenye soka unasema haiishi mpaka iishe. Kwa faida kubwa walikopo nayo CS Sfaxien, kwa sababu alama moja ilikuwa inawatosha sana kuja kutafuta alama moja ugenini, tena unacheza dhidi ya mpinzani mgumu kama Simba, mpinzani ambaye kwa ubora Afrika amekuacha mbali, alama moja ilikuwa inawatosha. Yes, kuna namna fulani ambavyo kuna muda ambao walikuwa wanapoteza muda, na hii ni kwa sababu ya wao pengine alama moja ingekuwa ingewasaidia sana, tofauti na Simba kwa alama moja kwao ilikuwa inawasaidia, lakini ni kwa asilimia chache sana. Kama ni kwenye zile rate za asilimia, unaweza ukawapa asilimia 0.001 ndio ambayo ilikuwa inawasaidia, kwa sababu wangefikisha alama 4, na kwa nature ya kundi jinsi lilivyo, unaona kabisa Simba angekuwa yuko katika mazingira ambayo ni magumu. Uncle BK.
Ya, hebu kabla ya kuangalia huu ushindi, kuna mambo mengi sana yametokea uwanjani, lakini cha msingi hebu tuangalie kocha Fadlu anapata wapi ujasiri wa kufanya maamuzi magumu kwenye mechi ngumu kama hizi? Unajua sisi wa Tanzania tumekariri, kuna baadhi ya wachezaji katika mechi kubwa kama zile lazima wamalize dakika 90, lakini tumeona Shomari Kapombe anakwenda nje, tumemwona team captain Shabalala anakwenda nje. Anapata wapi huu ujasiri na ni kitu gani ambacho anajiamini mpaka kufanya vitu kama hivi, japokuwa mabadiliko yameleta matokeo chanya?
Nafikiri kocha mwenye mamlaka, yani kocha ambaye anasimamia maamuzi yake, kocha ambaye anasimamia mbinu zake, kocha ambaye anasimamia kile ambacho kinafanyika mazoezini, yeye ndiye huwa anajua ni nani ambaye anaenda kuanza kulingana na mpinzani ambao aliopo. Mara nyingi hata ambao tunaangalia mpira kwenye mabanda umiza, unaona kabisa lineup ilipotoka, kuna baadhi ya mashabiki wana react, unamwachaje fulani nje, unamwachaje fulani nje. Kumbe kwenye timu kuna yule match analyst, kuna yule mtu ambaye ni special kwa ajili ya kumsoma mpinzani. Akishamsoma mpinzani anarejea ndani ya benchi lake la ufundi kwenda kuongea na kocha mkuu, nimeibaini timu ambayo unaenda kucheza nayo kwenye mechi 5 walizoshinda walikuwa wana ubora katika maeneo haya, na mechi 5 walizofungwa walikuwa bora katika maeneo haya. Sasa kulingana na sisi tunachokihitaji, sisi kama Simba tunahitaji nini? Tunahitaji ushindi wa alama 3. Kama tunahitaji alama 3, tuchukue udhaifu wa zile mechi 5 ambazo wapinzani wamefungwa, walifungwa fungwa vipi? Wakishagundua walifungwa fungwa vipi, wanarejea katika kikosi chao, ni wachezaji gani ambao wataendana na mfumo wa wapinzani kufungwa. Wakishapata hivyo, wanarudi sasa kwenye uwanja wao wa mazoezi, ni nani ambaye anaendana na ile setup. Wakishagundua ni Chasambi wanaenda naye, wakishagundua ni Kijili wanaenda naye, wakishagundua ni Mohamed Hussein wanaenda naye. Kwa hicho ambacho nimekiuliza, nafikiri plan A ikishindikana, basi ni plan B ndiyo ambayo huwa inafuata. Na kwa kiasi kikubwa kama ambavyo nimezungumza, Simba ilipoteza nguvu kupush timu kwenda juu, hasa katika kipindi cha pili. Mwalimu akahitaji, we Chamou Karaboue umesajiliwa kwa ajili ya michuano ya kimataifa, ni mchezaji mkubwa, umetoka katika ligi ambayo ulifanya vizuri, lakini wewe Yusuf Kagoma ulikuwa na mwendelezo bora sana katika eneo la kiungo kabla hujaumia ndani ya Simba, ulianza ligi vizuri sana, unayo nafasi ya kucheza kwenye mchezo wa hii leo, lakini Valentin Nouma ni mmoja kati ya mabeki wa kiulinzi upande wa kushoto, unao uwezo wa kumsaidia Mohamed Hussein kipindi ambacho alikuwa anatumika katika national team, ulifanya kazi nzuri sana, ingia uwanjani. Hakuna mchezaji ambaye hakuwa matured. Wachezaji wote ambao waliingia siku ya jana ni professional player, walikuwa ni matured. Kwa mimi nafikiri uwanda mpana ambao wanao kocha wa Simba Fadlu, lakini pia na utashi wake wa kusimamia maamuzi yake, si kupangiwa kikosi, ndicho ambacho kimepelekea hapo jana Simba kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya CS Sfaxien. Uncle BK.
Sawa, tuzungumzie sasa ushindi wenyewe. Lugha Arabia anasema manjada wajada, lakini kimjini mjini tunasema aishi mpaka ishe.
Kabisa.
Tunaona dakika za lala salama, tena tunaweza tukasema pia zilizopitiliza. Kibu mkandamizaji anakwenda kukandamiza goli la pili kwa kichwa. Wapi walikosea timu pinzani? Waliamini kwamba mechi imekwisha na ilikuwa ni sahihi kwa dakika zile mpira kuendelea hadi Simba anaibuka na ushindi, ama kuna nini ambacho kilichagiza Mpaka kutokea vile.
Nikijibu kwa haraka haraka kulingana na muda, swali lako la kwanza ambalo umeliuliza nini kilichangia matokeo yale kupatikana kwa namna ile, wanasema kwamba unapozuia the low block, kwa maana ya unakabia katika eneo lako, yani wapinzani wanahemea katika eneo lako, maana yake utastahimili kuzuia muda wote wa hizo dakika ambazo bado mechi inapigwa. Maana yake ni nini? Ukiangalia goli lile ambalo lilifungwa la dakika za jioni kabisa, Kibu Dennis alifanya runnings nyuma ya walinzi wa Sfaxien. Maana yake ni nini? Walipoteza umakini mara baada ya kuzuia kwa muda mrefu, walizuia kipindi kirefu sana Sfaxien, wakapoteza energy na substitution. Timu zote mbili zinapofanya substitution, kuna moja itawin. Ni mara chache sana kuona timu zote mbili sub zimeenda vizuri. Kuna vijana ambao walikuwa wanaingia hasa kwa Sfaxien kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu, na kwa namna moja walifanikiwa, lakini wali lose concentration muda ulivyokuwa unaenda. Kwenye mpira tunasema dakika 15 za kwanza unapaswa kuwa makini sana, lakini dakika 15 za mwisho mpira unapoenda kumalizika, energy inakuwa inaongezeka kwa wachezaji, na kwa baadhi ya wachezaji energy inashuka. Na hata kwenye riadha tunafahamu wakati wa kuanza, ili uache gap baina yako na wale unaofukuzana nao, maana yake inabidi ukimbie kwa kasi kubwa, lakini pia unapoenda kumalizia kwenda kuruka ile kamba, speed huwa inaongezeka. Kwa mwanzoni unafanya nini, lakini mwishoni unafanya nini?
Okay.
Mimi ni msifu sana Kibu Dennis kile ambacho alikifanya. Una cross ambayo ilipigwa, unaweza kuona kabisa namna gani ambavyo alianza kuiomba kutoka kwa Yusuf Kagoma, nafikiri alianza kuiomba kabisa, lakini akatengeneza mstari ambao hatakuwa offside, atakuwa onside, na kitu ambacho alifanya ategee nyuma
Mlinzi.
ya walinzi wale wote ambao walikuwa ni wa Sfaxien, na kitu ambacho alikuwa kama anatoka afu akarudi katikati yao akapiga free header ambayo imeenda kwenye far post ambayo goalkeeper Sfaxien hakuwa na matarajio kama huu mpira pengine unaweza kupenda, lakini madhaifu ambayo yalikuwa yanaendelea baina ya walinzi na wachezaji wote kwa ujumla wa Sfaxien kutokuruka mipira ya juu. Kwa hiyo mimi nafikiri Kibu Dennis amekuwa akiimbwa.
Kuangalia msimamo wa makundi.
Ya msimamo wa kundi mpaka hivi sasa Simba nafasi ya tatu alama 6, goal difference ni 1, faida ambayo yuko nayo, lakini nafasi ya pili namuona yuko pale FC Bravo de Maquis ambaye yeye ana michezo mitatu kama kawaida alama 6, lakini ana goli moja ambayo ni faida. The same Constantine nafasi ya kwanza alama 6, goli moja faida. Kitu ambacho kimesababisha msimamo kwa hivyo ni mambo tu ya kikanuni, lakini Sfaxien hawana alama hata moja katika michezo mitatu. Nafikiri tutakuwa na mjadala mkubwa baadaye majira saa 1:15 mpaka majira saa 3 kamili za usiku, na tutakuwa na udadavuzi mwingi wa kutosha baada ya mchezo kumalizika. Yako matukio mbalimbali ambayo yalitokea ya nje uwanja ingawa ni ndani ya uwanja, lakini tusisahau Young Africans nao wamevuna alama moja, lakini si tu alama moja, na confidence ya Prince Dube imerejea, na wanasema kwamba yes, timu inapokuwa inafungwa mara kwa mara, like the same kwa Manchester City, manake inapoelekea mchezo mwingine inakuwa na mentality ya kufungwa, lakini mpaka uwe mtu kweli kweli ndio ujue hii timu unaingiaje uwanjani ukiwa na mentality ya kufungwa.
Imefunguka.
Maana yake ni kwamba timu inapo labda wamezoea Dube akipata nafasi anakosa, hata yeye mwenyewe anapoenda akipata nafasi anakuwa na vitu viwili mpaka vitatu, hii nitafunga kweli. Sasa wakati unashindana nitafunga sifungi, nitafunga sifungi, unamwandaa mpinzani namna gani aweze kukabili. Kama ni goalkeeper
Kuna na Momo, wakati unaendelea hapa naona kuna taarifa unaniambia umepenyezewa kutoka wizara yetu ya habari na masuala ya utamaduni. Hebu naomba itupe taarifa unasema umepenyezewa hiyo sasa hivi hapo.
Si taarifa kwa umma kutoka ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Breaking news hiyo, naam. Hebu tupe hiyo. Ndio.
Disemba 16 hii leo mapema kabisa, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo inasema kwamba imesikitishwa na vitendo vya mashabiki kung'oa na kuharibu viti vya kukaa vya kukalia watazamaji katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam katika mchezo wa kugombea kombe la shirikisho barani Afrika Kati ya Simba Sports Club ya Tanzania dhidi ya Club Sportif Sfaxien ya Tunisia uliofanywa jana tarehe 15 Disemba 2024. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi amemwagiza Katibu Mkuu wa wizara hiyo kuchukua hatua mara moja kwa kuiandikia timu ya Simba Sports Club na kuwanakili shirikisho la kandanda Tanzania TFF ili gharama za uharibifu uliosababishwa wakati wa mechi hiyo zilipwe. Inasema Mheshimiwa Waziri Kabudi amewataka mashabiki wanaoingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuacha vitendo vya uharibifu wa uwanja kwa kuwa wanasababisha hasara kwa serikali na uharibifu bora wa uwanja. Vitendo vilivyofanyika jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa havikubaliki na sio vya kimichezo, na kuelekeza katibu mkuu kuchukua hatua mara moja pamoja na kuandikia Simba Sports na TFF wapeni shirikisho polisi ili watu wote waliokuwa waking'oa viti na kuvitupa wakamatwe na wachukuliwe hatua za kisheria. Lazima tabia hii ikomeshwe, amesema Profesa Kabudi. Imetolewa na kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Mimi kwanza mimi nimpongeze waziri.
Wewe unataka useme, wewe una cha kupongeza nini hapa?
Mimi nimpongeze. Mimi nampongeza waziri kwa hatua stahiki.
Hakuna cha kupongeza. Mimi nakuuliza Momo hapa sasa. Kwani hivi vinywaji vyao wanavyozalisha vina kilevi vinywaji vyao?
Kwa hatua.
Na kuna baadhi ya
Momo, muda wetu umeisha. Utaongea mengi zaidi baadaye kwenye saa 1 na
saa 1:15 mpaka 3 kamili za usiku.
Mimi nampongeza waziri kwa hatua stahiki.
Momo, nataka tusaidiane hapa. Kwani hivi vinywaji wanavyozalisha hii kampuni yao vina kilevi? Mbona hasira zao zinakuwa extra?
Baadaye atakuwa na
Kama Mo Extra.
Kwa nini hasira zao zinakuwa extra?
baadaye
Na pia unisaidie Momo. Wakati naona jana wakati wanavunja vitu wasanii wale mashabiki wa Simba walikuwa wamepandisha hizi kola hizi. Nikauliza sasa mbona hizi kola za Mo hizi za nyekundu bwana?
Baadaye saa 1:15
Hujanijibu. Je, hivi vinywaji vyao vinavyowapa hasira extra na vile kola wanazopandisha vina kilevi?
ni mzuka tu, mzuka ulipanda kwa namna
Yaani vina
Havina kilevi.
moja ama nyingine na vitu
mahusiano gani?
Havina mahusiano yote ya
kama hivyo.
Yaani kola na kuvunja kuna mahusiano gani?
ulevi extra. Hakuna mahusiano ya ulevi extra.
Yaani
Vile unavyoongea,